Asifiwe.
Amen.
Amekubaliwa na nani? Na Mungu jamani.
Na Mungu.
Bwana asifiwe sana. Basi naomba mtumishi wa Mungu baba yetu Semtovu amesema ana neno fupi tu la kuzungumza. Karibu mchungaji wetu Semtovu kutoka pale Boko. Karibu sana.
Labda kama sijaendelea nimpe nafasi Mutta aseme neno dogo tu. Bwana Yesu asifiwe. Sikia ameni yao. Bwana Yesu asifiwe.
Amenibadilisha mimi nisiyofaa,
Amen.
nasema asante. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Sikia ameni yao. Na wasalimu kwa jina la Bwana wapendwa. Nipende kutoa shukrani zangu za dhati kwanza kwa Mungu ambaye ametuwezesha kuwa hapa leo, lakini nimshukuru Mungu kwa kunipa nafasi ya kumtumikia kwanza. Nipende kutoa shukrani zangu za dhati kwa Bishop wetu, mama yetu, mama yangu Rose Mgetta. Asante sana. Kwa kweli sina mengi ya kusema, lakini nimejawa na furaha, nimejawa na woga kidogo. Kama alivyosema kakaangu hapo mwanzo, hili jambo sio mchezo, ni jambo kubwa. Nimeshakula viapo mbalimbali katika nafasi za uongozi, lakini kiapo hichi cha mafuta kina utofauti mkubwa sana. Niliona kama malaika wanashuka na nikawaona wanazunguka na watumishi wa Mungu na ndugu zangu wote, na nikamwona Bishop marehemu Gertrude Rwakatare anafurahia, anasema ahadi yake imetimia, maombi yake hayakuwa ya bure, sadaka yake hakutoa bure, hakutuombea bure sisi wote watumishi, alikuwa anatubeba jinsi tulivyo. Kila mtu alikuwa na madhaifu yake, lakini alikuwa anakwenda kutokana na madhaifu ya yule mtu, akijua kwamba kuna sehemu huyu anafaa, sehemu hii hafai, lakini ipo sehemu yake ambayo anafaa. Kwa hiyo na sisi kila mmoja wetu kuna sehemu ambayo unafaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Itakuwa si vema, manake sasa hizi na jina nishabadilika tena. Bwana Yesu asifiwe. Sio Mutta tena, ni mpakwa mafuta wa Bwana. Haleluya. Nipende kuwashukuru ndugu zangu, kaka zangu pamoja na dada yangu. Kama mlivyowasikia hapa, kaka mkubwa alikuwa na wasiwasi, lakini ule wasiwasi ulitoka baada ya Roho wa Bwana kushuka kwenye kikao kile na kumwambia, mtumeni mdogo wenu anaweza. Nikutoe hofu kaka mkubwa, Nikutoe hofu, nikuahidi kwamba nitahakikisha naisimamia kazi ya Mungu na nitahakikisha na kuwa mtiifu, mnyenyekevu na kusimama kwenye haki. Bwana Yesu asifiwe. Nipende kutoa shukrani zangu za dhati kwa Kaka Tibe. Kaka Tibe na yeye alisema kwa sasa hizi tangulia dogo na mimi nakuja. Lakini nimkaribishe katika ulimwengu huu wa kiroho. Ni ulimwengu sahihi, ni ulimwengu wenye mwelekeo, ni ulimwengu ambao unaweza kutuvusha. Bwana Yesu asifiwe. Mmemsikia mama. Mimi nilikuwa ni kipenzi sana cha mama, na mimi nimenyonya sana kwa mama mpaka dakika za mwisho nanyonya kwa mama. Sasa nimeachiwa mama mwingine hapo. Mama na yeye ananitia moyo kama hivyo, ananishika pale ambapo anaona tumekwama, anatuombea, na tuna imani kwa zile ahadi alizozitoa kwamba atashirikiana na kanisa hili na sisi, kanisa hili naliona likisonga mbele. Lakini nipende kusoma neno kidogo tu. Si nishakuwa mchungaji au? Bwana Yesu apewe sifa. Jamani, na wake zangu watatu. Wives. Jamani, mke wangu, karibu mke wangu. Huyu mama mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Na tuna mtoto wetu Gertrude. Huyu ndio ilikuwa kipenzi cha mama. Wakati sisi tunafanya mambo yetu ya duniani, yeye ndo alikuwa faraja kubwa ya marehemu Bishop Gertrude Rwakatare.
Tuko pamoja. Mimi na bibi tulikuwa marafiki, best friends. Best, best friends.
International.
We all miss her. But Mungu kamchukua. Vita amevipiga. Mwendo umeumaliza. Imani ameilinda. Leo ni siku ya baraka kwako. Leo ni siku ya faraja kwako. Namshukuru Mungu katika yote. Tunawapenda sana sana sana. Nakumbuka bibi aliniambia, soma mjukuu wangu. And I promise her that I will read.
It's okay, it's okay, it's okay, it's okay.
She wanted me to be a bishop. She wanted me to be a doctor. Na mkurugenzi. She told me, "I love you so much and you're my best, best, best friend. We are best friends forever." Yes, thank you so much.
Na yeye tunamlea katika Bwana. Na hapa sasa hizi mnavyomuona yeye ni katibu wa Sunday school kule. Na ananiambia anafundishaga neno. Kwa hiyo na imani familia yetu yote iko mikononi mwa Bwana. Basi bila kupoteza muda tusome kitabu cha First Petro, First Peter, Petro wa kwanza 5:5. Na ile nani? Na ile yeah. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya. Amen. Nakumbuka kipindi kile mama ana vitabu, ana diary, ana nini. Mpaka nikawa nasema, mama vyote kweli unasoma hivyo? Lakini ni kweli alikuwa anachukua muda wake, analisoma neno na analipenda neno na analitafakari neno. Kwa hiyo nilijifunza toka kipindi kile, na mara nyingi sana nawasikiliza watumishi hususan wa Mlima wa Moto kwa sababu ndio wa nyumbani. Namsikilizaga sana Bishop. Mimi napenda sana Praise Power kwenye gari yangu. Kwa hiyo Bishop, mimi ni msikilizaji wako mkubwa na mafunzo mengi nayapata kutoka kwenye masomo yako. Kwa hiyo najua hii anointing niliyopata hapa itaongezeka maradufu. Bwana Yesu asifiwe. Soma mtumishi.
Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 na mstari ule wa 5. Neno la Mungu linasema, vivyo hivyo ninyi vijana watiini wazee.
Amen. Neno la Mungu linasema niwe hivyo nyinyi vijana watiini wazee. Watiini wazee. Na neno likasema mheshimu baba na mama ili upate maisha marefu. Hawa wazee wamepitia mengi. Hawa wazee wanayajua mengi. Hawa wazee mnapowaona kuna jambo ambalo wewe utakwama. Unaweza ukawa una fedha, unaweza ukawa una elimu ya juu, lakini yeye ana ujuzi wa kale enzi na enzi na enzi, kwa sababu alishapitia. Kwa hiyo tunawathamini sana wazee.
Amen. Amen.
Kanisani tuna wazee wetu wa kanisa.
Amen.
Hawa wazee wetu wa kanisa, hata kama ni mchungaji, lakini mzee lazima umheshimu.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Endelea mtumishi.
Anaendelea. Na ninyi nyote jifungeni unyenyekevu Mpate kuhudumiana, kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Neno ndilo linasema, sio mimi. Mungu huwapinga wenye kiburi, huwapa neema wanyenyekevu.
Hallelujah, hallelujah.
Nyenyekea kwa Bwana, utaziona neema zake. Usinyenyekee kwa mtu. Mtu ni binadamu tu. Leo anaweza akakusaidia, kesho hasiwe nacho. Lakini ukiwa mnyenyekevu mbele za uso wa Bwana, basi Mungu atakupa neema. Bishop, mimi ni mdogo sana, mimi ni mtoto kwako, kama neno linavyosema kwamba tunyenyekee kwa wakubwa zetu waliotutangulia. Bishop, mimi nanyenyekea kwako.
Amen. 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 Amen.
Na nikuahidi kwamba nitakuwa msaidizi mwema.
Amen. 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 Amen.
Nitapokea ushauri wako.
Amen. Amen.
Nitapokea maelekezo.
Amen. Amen.
Ili kazi ya Mungu tuweze kuifanya kwa pamoja.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kiburi ni kibaya sana. Kama tunakumbuka, shetani alikuwa na kiburi. Akaanza kumdhihaki Mungu. Akataka kuwa mkubwa kuliko Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Alivyotaka kuwa mkubwa kuliko Mungu, Mungu akashuka akajidhihirisha.
Akamshusha chini.
Wakataka kujenga gorofa,
mnara wa Babeli,
mnara wa Babeli, ili wamfikie Mungu. Wataweza kweli? Lakini Mungu alichokifanya,
chafua lugha zao,
akachafua lugha, wakawa hawaelewani, wakapoteana. Kwa jina la Yesu natamka leo mlima wa moto. Yule anayetaka kutuchafulia mlima wa moto
Ay, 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 ay.
Akachafuliwe. Akachafuliwe.
Akatamakala akachafuliwe.
Kwa jina la
Akachafuliwe. Hey, hey.
Jesus.
Bwana Yesu apewe sifa. Aliwaharibu, akawachafua, akawachanganya na lugha zao. Mtu wa Mungu, nyenyekea mbele ya Bwana.
Amen, amen.
Tusije tukachafuliwa. Tunayemtumikia ni Mungu aliye hai. Hatuko hapa kwa show off. Bishop hajapoteza muda wake hapa kwa show off. Na sisi waumini, dada alisema, yule kasema haya, huyu kasema haya. Msimchanganye Bishop. Bishop anahitaji usaidizi. Mumtie moyo Bishop. Mumtie nguvu Bishop. Hapa hakuna timu kama Simba na Yanga.
Mpigie, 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 mpigie Bwana makofi ya shangwe. Hey, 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 hey.
Bwana Yesu asifiwe. Na leo Simba na Yanga najua wanacheza.
Ndio.
Simba oye! Yanga oye! Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatuko kwenye ushabiki wa Simba na Yanga.
Ni kweli. Ha!
Hapa tuna timu moja tu.
Ndio.
Timu ya kwenda mbinguni.
Chineke, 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 Chineke.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Nitasoma tena neno kidogo alafu nimwachie Bishop amalize na ibada, tukimbizane na muda. Twende Yeremia kidogo 17 kuanzia ule mstari wa 5. Mstari wa 5. Tusome.
Amen. Yeremia 17:5. Wakati mtumishi wa Mungu ananena, tujitahidi kuwa na usikivu mzuri, sababu anaongea taratibu lakini anaongea vitu vikubwa. Jaribu kusikiliza, usiwe shabiki ili upate kupona.
Tunabarikiwa, tunabarikiwa.
17:5. 17:5 Yeremia. Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu,
Ndio.
amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Amelaaniwa yule amtegemeaye mwanadamu kuwa kinga yake.
Amen, amen. Amen, amen.
Usimtegemee Mutta kuwa kinga yako.
Ndio.
Ehe.
Usiwategemee ndugu zangu kuwa kinga yako.
Amen, amen.
Mtegemee Bwana ndio awe kinga yako.
Amen, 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 amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen, amen, amen.
Anasema amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Umemsahau Bwana anayekuamsha, anayekupa pumzi, anayekufanya ule, uishi, ushibe. Unashiba kwa Mutta, unashiba kwa Bishop, unashiba kwa Rose, unashiba kwa nani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwangalie yeye.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuendelee mtumishi.
Anasema maana atakuwa kama fukara nyikani, hataona yatakayotokea mema, yatakapotokea mema, bali atakaa jangwani palipo ukame, katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu.
Na watu. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana tusaidie.
Bwana apewe sifa. Neno la Mungu tamu, neno la Mungu tamu,
Tamu sana. Tukilisoma ni tamu, tukilitafakari tamu, neno la Mungu tamu, tamu sana. Amen.
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Endelea mtumishi. Naona na kamuda kanatukimbiza.
Amesema amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na mto. Hautaona hofu wakati wa hari ujapo, bali jani lake litakuwa bichi, wala hautahangaika mwaka wa uchache wa mvua, wala hautaacha kuzaa matunda.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Neno linatuambia amebarikiwa yule anayemtegemea Bwana. Je, wewe unamtegemea nani? Ambaye Bwana ni tumaini lake.
Amen, amen.
Unamtumainia nani? Wengine wanatumainia Kalumanzila, wengine wanatumaini nguvu zao, mwingine anatumainia cheo chake. Lakini sisi watu wa Mungu tumtumainie Bwana aliye hai, na wewe utabarikiwa. Na neno linatuambia maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, mti huo uenezao mizizi yake karibu na mto. Tunajua mti ukiupanda kwenye mchanga Hauwezi kumea salama.
Ndio.
Lakini mti ambao unapandwa kwenye mto, yale maji yakipita, basi mti ule unapata kuwa kijani kibichi.
Amen, amen, amen.
Sasa na wewe mtu wa Mungu, panda maisha yako, panda shughuli zako ndani ya mto, mto wa Bwana, mlima wa moto.
Amen.
Dada alisema hapa ni sehemu sahihi. Haujaja hapa kwa bahati mbaya. Umetoka asubuhi umekuja hapa, Mungu mwenyewe anajua kwa nini madhumuni yake ya kukuleta hapa. Wengi wana magonjwa, wengi wana shida mbalimbali. Mama alikuwa anasema kanisa ni kama korokoro, linakusanya kila mtu, linakusanya uchafu wote. Wengine tunasema ukubwa ni
Jalala.
sasa, hata ikiwa jalala, msitupe majalala mengi akashindwa kuzoleka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema bali jani lake litakuwa bichi, wala hautaangaika mwaka wa uchache wa mvua, wala hautaacha kuzaa matunda. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama hakuna mvua, jua linapiga, lakini mti ule ulizaa matunda. Bwana Yesu asifiwe. Mlima wa Moto na waona, hata kama wanasema vyuma vimekaza, lakini sio kwa watu wa Mlima wa Moto.
Amen, amen, amen.
Hata kama kuna korona, sisi Mlima wa Moto tunasema no corona.
Amen, amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Nilikuwa na kazia kwamba kumtumikia Mungu kuna faida, hakuna hasara. Unavopanda mbegu zako, panda sehemu salama. Panda kwenye mto ambao unapitisha maji. Mti wako na imani kwamba sadaka yako la fungu la 10 ukiipanda Mlima wa Moto iko sehemu salama. Tuko vizuri, management iko vizuri, na sisi watumishi tuko vizuri, na tuwaahidi tu kwamba tutashirikiana bega kwa bega kuhakikisha kwamba tunatengeneza kwa kumsaidia Bishop Mlima wa Moto team ya wachungaji kwa pamoja.
Amen. Amen, amen.
Watu wa Mungu, watumishi tukiwa kitu kimoja, basi na washirika wote watakuwa kitu kimoja.
Ndio. Moja. Amen, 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 amen.
Bwana Yesu asifiwe. Basi nisipoteze sana muda, najua tuna mambo mengi kwenye ibada yetu ya leo, lakini nipende tena kutoa shukrani zangu za dhati kwa Mungu wa rehema ambaye kwa kweli amemgusa Bishop wetu Rose Mgetta, mama yangu. Nakumbuka ulinipigia simu ukaniuliza, mwanangu, Mungu kanionyesha uwe mchungaji. Mwanangu, vipi, unaonaje hili? Mara ya kwanza niliguna. Nilikuwa naendesha gari, ilibidi gari kwanza nipaki pembeni na mimi niongee na Roho wa Bwana kabla sijamjibu. Lakini Bishop baada ya kulipokea lile neno, kwa kweli kwanza nilifarijika, alafu nikajisikia kuishiwa nguvu, lakini nikasema hapana, kama Bishop mtumishi wa Mungu ameonyeshwa na Mungu, mimi ni nani kupinga? Nikamuuliza, nitaweza kweli? Akaniambia utaweza kwa jina la Yesu. Ndugu zangu, ni kazi ya Mungu, sio lele mama. Hawa wachungaji hawa wanapigwa sana mawe. Yaani kusifiwa ni kuchache kuliko kuzomewa.
Ni kweli.
Sio kila mtu anayekwambia basi kweli ndani inatoka. Hapana.
Kweli, ni kweli, ni kweli baba.
Na kuna watumishi wengine ni feki ambao wanakwambia yes, na wengine ni yes ambao wanakwambia yes. Kwa hiyo utavunjwa moyo, niliambiwa. Utakanyagwa, utaandikwa vilivyo sivyo, lakini usivunjike moyo. Kaza buti. Na mimi niwaahidi kwamba nitakaza buti nikijua kazi ya Mungu sio lele mama. Na niwaombe watumishi mniombee. Kazi hii sio ndogo, ni kubwa, lakini niwaahidi na nimwahidi Mungu kwamba nitajitahidi kadri ya uwezo wangu kuhakikisha kwamba nalitumikia kanisa hili vema na kuhakikisha kwamba nakuwa chini ya Bishop Mgetta. Na niwaahidi kwamba tutakuwa na ushirikiano wa karibu sana. Wenyewe wanasema bega kwa bega na sisi tunasema bumper to bumper.